Mama Samia Suluhu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandika historia kwenye nchi hii. Na historia hiyo ameandika kwa sababu kwanza, miaka ya nyuma tulikuwa tunajenga shule za kata kwa michango ya wananchi, halafu baadaye serikali inakuja kuendeleza. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia ameweza kujenga, kuanzisha sekondari mbili ndani ya wilaya yetu bila michango ya wananchi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mama Samia na kumwombea kwa Mungu. Mungu ampe maisha marefu Mama Samia. Lakini la pili, tumekuja hapa kwa sababu ya mujibu wa taratibu na maelekezo ya TAMISEMI kwamba kabla ya siku 14 kazi hii iwe imeanza tangu kupokelewa kwa fedha. Lakini maelekezo mengine ni kuhakikisha kwamba eneo ambalo tunataka kujenga sekondari hakuna mgogoro. Na mimi hapa tutapata taarifa kutoka kwa mwenyekiti, kutoka kwa mheshimiwa diwani kwamba eneo halina mgogoro na ni la eka ngapi. Ili punde tunapoanza zoezi la ujenzi hatutaki na tusikie chokochoko. Serikali ya vijiji ipo hapa itatuhakikishia kwamba hakuna mgogoro. Lakini la pili, maelekezo ya serikali ni kuhakikisha tunashirikisha jamii, na ndiyo maana tuko hapa ili tuanze mkakati wa kushirikisha jamii. Kwa hiyo mambo makubwa mawili yaliyonileta hapa mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kwanza kujiridhisha na eneo kama halina mgogoro, lakini la pili kuwataka wataalam sasa waanze zoezi la kushirikisha jamii juu ya ujenzi wa sekondari yetu mpya tuliopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia rais wetu huyu. Ni rais wa pekee sana. Yaani sijui nisemeje, lakini niseme tu kwa kweli Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Na kwa hiyo niombe tu kwamba sisi kama waraka unavyosema tuje kujiridhisha na eneo kama hakuna mgogoro, tuje tujiridhishe na kuhakikisha kwamba tunashirikisha jamii.
Ina kubwa ya eka 25 na ilitengwa enzi ya Ngimasirwa ukubwa wa eka 20. Lakini baada ya mimi kuchaguliwa niliona umuhimu wa kupanua kidogo, nikaongeza eka 5. Kwa hiyo sasa hivi eneo letu la ujenzi wa sekondari ya kata ina ukubwa wa eka 25 na halina mgogoro kabisa. Eneo hili tumelimega kwenye eneo la kijiji ambalo linaonekana hapa, ukubwa wake ni kuanzia hapa tulipo kwenye jembe pale juu mita kama 15 hapa mpaka kwenye ule mlima wa chini kule.
Sekondari hii tumehangaika kuanzisha zaidi ya miaka 4 sasa. Ndio maana unaona tayari imepimwa, unaona tayari kuna jengo tayari, na vile vile tuna tengi mbili za lita 5,000 tumepewa na fadhili. Kama alivyotangulia awali kusema mwenyekiti wa kijiji kwamba eneo kwa ujumla halina mgogoro aina yote, kwa sababu hatukuomba kwa mtu, ni eneo la umma. Kwa hiyo tumefanya kujimegea tu kwenye eneo letu. Kwa hiyo tuna eneo la kutosha na halina migogoro aina yote, na vile vile wananchi wako hapa ili wasikie kama kuna migogoro basi wangeweza kusema. Kwa hiyo halina mgogoro kabisa. Na vile vile wananchi hao kama walivyo hapa walivyosikia kwamba hela hii imekuja, kwa sababu tayari walishatoa michango ya kuanza jengo hili, na tayari pia wako tayari kuchangia kutumia hata hiyo force account kutoa baadhi ya material kama mawe. Kuna wananchi wamejitokeza wanatoa mawe bure. Kwa hiyo sana sana tutafanya tu kuweka mafuta kwenye magari.
La kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutupangia kiongozi wetu Mama Samia ambaye ndiye rais wetu, na kwa kuwa ametupa rais ambaye anatujali, ametupatia fedha hizi ili tuweze kujenga shule ya sekondari hapa. Lakini pia sasa nimshukuru mwenyewe Rais Samia Suluhu kwa kutujali wananchi na kutimiza kile ambacho Mungu amemtuma akifanye, na ametimiza sasa kwa kutufanyia, na Mungu ambariki sana. Sasa ni kwetu sisi wana Monduli, sisi sasa tuonyeshe shukrani zetu kwa Mungu, lakini shukrani zetu kwa rais wetu. Na shukrani zetu tutazionyesha kwa namna ambavyo sisi wenyewe tutajitoa katika, kama ulivyosema Mheshimiwa diwani au mwenyekiti, kwamba mtachangia kwenye hiyo force account, eneo lenu ninyi mtalitimiza barabara. Na mimi ninaamini wana Monduli mko hivyo na mtalitimiza vizuri. Kwa lile eneo ambalo ni la kwetu sisi tulifanye vizuri ili tuijenge hii shule na watoto wetu waweze kupata nafasi kwa ajili ya maendeleo ya Wilaya yetu. Sana sana nahitaji kwenu uaminifu. Tunapozungumza kujitoa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kile kilichotolewa, hatuanzi mikakati ya kuanza kugawana gawana zile hela sisi wala wataalamu. Na mkiona pengine kuna jambo lolote lisiloeleweka kutoka kwa wataalamu, msisite kuniambia, kwa sababu mimi ndiye bosi wao, mimi ndiye nayewapangia kazi, mimi ndiye mwajiri wao. Kwa hiyo mkiona kuna jambo lolote wanafanya kinyume, niambieni. Sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shule yetu inajengwa.